Wagwan.
Wagwan wadau. Zetu zetu hizi.
Hello.
Welcome to Zetu Zetu TV manze. We are back on JKUAT grounds manze. It's _Michira hapa.
Alafu it's your boy Eyes of Juja na we are on episode after episode manze, featuring new topics, trending topics kwa street manze. So if you're new to the show, make sure umesubscribe, like, share and comment.
Kabisa. Zetu zetu.
So mimi at first nilikuwa nadhanianga actually sleepovers are actually fun until nikajua the real meaning of sleepovers.
Ai, ati sleepover. Kuna wengine wanakujanga nikawa kwa njaa.
Like madem hadi maboy wanatoroka, wana plan sleepovers as a way of kutoroka inaitwaje?
Finances ama
Bas, financial needs na kuescape poverty.
Yaani wewe umepanga hapa tu unaita sleepover, unashangaa ni aje msupa anakubali. Kumbe msupa anateseka njaa pale JKUAT hostel. Ni mbaya.
Nakwambia watu wanajaribu kutoroka hii kitu hadi mtu anakuja kwako tu like juu ako njaa.
Yako njaa tu. Wewe unajua kuna beshte yangu alikuwa atokee mchana na shangaa mbona ananiambia nitakuja hapo saa 1.
Mbona meetups zikuwe za usiku?
Alafu meetup inakujaje usiku? Kuna vile amepanga. Alafu sasa mimi unajua nilikataa kwa sababu nilijiambia hapa na naelewa. Huwezi kuwa unaishi hostel unaniambia unakuja alafu urudi. Namna gani?
Mtu anapanga meetup saa 3 usiku alafu akae 30 minutes.
Ati akae 30 minutes.
Eti hadi sikai sana, hadi sikai sana, nitakaa tu kidogo alafu nirudi kwangu.
Ah, hiyo ni chakula tu, ni njaa.
Like si watu tulikuwa sleepover, meetup za usiku zikuwe sleepover, meetup za kawaida tupatane shule, tupatane kwa barabara, tupatane tu nje, open spaces. Hii mchezo mingi mingi bana haileti shangwe.
Watu wamechanuka siku hizi, wako na survival tactics.
Survival tactics, mtu atalala kwako, akule supper, amkie asubuhi, akule breakfast ndo aende.
Na alafu kuna watu wanakaanga kwa mtu kwa nyumba sana.
Sleepover
Bana,
we,
unashangaa mtu atoki kwako jamani.
watu tuelewane. Sleepover ikifika masaa ya kuenda watu waende. Sleepover as early as 6:30 am umetoka.
Unafaa kuwa ushaenda rauka ukatch warmth.
Rauka ukitoka bana. Mtu ni sleepover lakini haonyeshi signs the following days za kutoka. Hadi unashindwa sasa huyu nitafanya aje atoke? Juu mtu ameamka, ashaanza kuosha vyombo, ndio huyo amepika breakfast, ameharibu budget.
Kidogo aanze kukufulia nguo.
Huyu anakuuliza eti utakunywa chai ya sukari ama ya majani?
Na ajui hata hiyo sukari unaiguzanga mara mbili kwa wiki. Life as a comrade hatari.
Hajui wewe umepiga, wewe ume budget. Mayai ni 2 per week.
Anapasua tano.
Mayai amepasua 5, 1 meal supper. Nyanya amekata 4. Mayai inatoka hapo ikiwa red.
Lakini maisha ya comrade ni ngumu
Mi nao tuelewane, sleepovers ikuwe sleepover ni main deal. Before kuja sleepover, make sure umekula kwako. Make sure uliogea kwako.
kabisa.
Mtu anakuja anaoga kwa bafu 2 hours. Na umeka token KPLC.
Na akioga ana mark territory.
Akioga bas. Hii tabia madem nao, madem wameanza kuwa wajanja siku hizi. Dem anakuja kwako, si dem yako. Anaoga, alafu ana make sure kwa bafu amekuachia either ka earring ama hair clip.
Sasa wale wenye mna date, you cheating boyfriends, naomba mshikwe. Mshikwe, na kama umetoka mechi saa hii,
Earrings dem ameacha hapo.
naomba alimwaga ndani. Sisi singles tunasema vipi? Watu washikane mikono, lakini hiyo kuweka landmarks.
Azi hiyo nao ni mchezo. Wewe ukikuja sleepover, make sure umekuja sleepover na the main deal. Jua kitu imekuleta sleepover. Kama ni movie night, make sure imekuwa movie night.
Movie night.
Hii mchezo ya mtu kukuvisit na anasema eti yo we are just friends, amekuja amevaa dera.
We are just friends wapi?
Amekuja amevaa dera.
Wapi?
Crop top bila bra.
Lakini nao kampuni ya bra siku hizi imepata shaka.
Maxi skirt.
Kwanza Juja.
Siku hizi kampuni ya Brime hiyo hiyo wanaenda malosses.
Kama wanaenda losses, poleni sana.
Wasichana siku hizi, wasichana na bra. Hey. But mchezo ya tauni, mchezo ya tauni.
Roho zao tu.
Mi nao sifurahiangi wasichana wanakujanga sleepover na unajua ni vizuri ku mark boundaries, tuelewane, tusipate tumekosana bure. Ukikuja make sure umeogea kwako, make sure umekula kutoka mahali umetoka, umeshiba.
Majukumu inakuwa mingi jamani.
Hii tabia ya mtu anasema eti yo nimetoka Roysambu, oh nimetoka K Road, niko njaa. Why?
Wazazi wako ama
Wazazi wako ama hawako?
hiyo ndio swali, wazazi wako ama hawako?
So hizi tabia za wasichana kukaa kaa njaa, that's very wrong. So actually ladies are surviving in the streets. People, watu wana survive sana.
Sana sana.
Mtu anasema leo wacha nipitie kwako Michira, nitapitia kwa Michira nikule lunch, niende kwa Gama nikule supper, alafu saa 5 nitateremka kwenda kwangu nilale. Alafu asubuhi nitalala nichelewe kidogo nipate nimeingia supper kwa huyu. So like ni kurukaruka.
Alafu wakikula wanasema men are nini?
Men are dogs, men are trash, men are cats.
Men are dog.
Ah.
Hatukatai, sisi ni umbwa, tuliumbwa na Mungu. Wengine walipewa paka, tunaelewa. Ndio maana kuna raining cats and dogs.
But sasa watu wakue, mtu anakuja sleepover, watu wanajuanga sleepover ni kitu ina happeningi sleepovers.
Alafu we kama unakuja sleepover, we jua tu lazima mguzane kasusu. Unajua huwezi sema unakuja sleepover, sleepover nini?
Lazima watu wapinduane. Watu wa
Alafu unajua siku hizi nimenotice msana play hard to get ati ndio asionekane mrahisi. Hujaipata wale wa ati the first time we can't meet at your house. Na sasa hiyo anataka zake zake pia.
Mbona sasa place ka hii Juja tutapatana wapi?
Alafu
Getsi kwa barabara kwa vumbi.
ndio nashangaa. Si
Wapi? Place gani hiyo yenye unaweza ambia mtu tuende tupatane tu meet up spot, chill spot?
acha nitetee boy child leo manze. Si kila mtu anakuanga isaa ya kukulana.
We come chill to watch ka movie, ukichoka step shia.
We kuja tu chill. Na madem wanafaa kujua wako na right ya kunyimana. Si ati unagawia kila mtu
Si ndio? Like mi nimekuita sleepover, hakuna mahali nimeandika chini ukikuja sleepover ni lazima tukulane.
kabisa.
Sleepover ni come. Mi nimekwambia yo come, let's chill, let's make some supper, let's Netflix, I got some popcorns na some juice, some snacks to chill, to vibe, to make stories, we catch up.
Tokea.
We toka hapa na hizo thoughts zako za tumekuja sleepover kukulana.
Maisha ya kuwa single ni ngumu jamani.
Like everything is so messed in a way that hadi dem ana date anaweza kuja kwa mtu sleepover.
Ni ngumu sana. Wengi bro.
Dem ako zile za oh you know me I'm dating, eti
I'm dating lakini anaweza kuja kwa nyumba ya mtu mwingine.
sleepover.
Hiyo ulisikia wapi?
Dem anakuja sleepover na analala na anakupea na anakuambia boy wangu hanipeangi hivi.
Hiyo ulisikia wapi? Na anakupea. Na anasema I was out with the girls.
Mi niliogopanga madem from the time that boys wangu fulani alikuwa na date dem, then who dem akaenda ametext boys wangu anamwambia aje, babe mimi naenda sleepover na my girls this and this place. So boys ako zile za ni sawa, nilikuwa nime make plans for two tonight but I'll cancel them for next time, wenda jibambe, then ukiwa free utanishtua. So tell me why wameenda sherehe. Sasa walikuwa wameenda sleepover actually, but hiyo sleepover ika turn out into something else. Kuna boys fulani, unajua kwa kila DM ya dem lazima kuna kamtu fulani kenye kako richer than you, more handsome than you, more wealthier than you.
Kako ganje mbaya.
Huyo
More inchi ya dhani. Au sio?
we udem wakapigiwa simu, ilikuwa mbogi ya madem kaa sita hivi.
Ni mbaya.
Mmoja wao akapigiwa simu akaambiwa aje, let's go for a house party, uko na mademu wako. Na mademu anakuanga, hey, guess who just texted me? Jonte amenitext amesema wako na drinks, si tuende tu, he'll pay for cab.
Ni mwili tu anaitisha.
Mademu akasema aje, why not? Why not?
Na ongeza hapo anamwambia I'll pay for your Uber.
Ni 9:30 p.m. boys wangu ametext ameambiwa Babe, wacha nikwambie good night mapema cause we'll have a girls night out, catching up, kujibamba, bla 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 bla. So sitaki uboeke, ni sawa. Boys akaambiwa good night mapema. Mimi niko na boys wangu hapo tu tumwambia good boys ameambiwa good night, mimi niko tu dogo dogo tu nimemedi. Then few moments later kwa sherehe. So unajua kwa kila sherehe hadi kama ni house party, kuna that one guy mwenye ako always on na ako recording, recording, recording.
That's why I was recording.
Tell me why, mi ndio maana mimi house parties kidogo. Wa! Ushe. So boys wangu ametextiwa good night saa 3 usiku. Ameambiwa na dem, mimi nitakuwa na madem out, so don't usini text sana. Nitakuwa tu tunachil na madem, vibing, catching up, shots, shots, bla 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 bla. Boys wangu kwa zile za "Ah, hiyo ni sawa, haina ngori. You have fun with the girls."
Eh?
Hey!
Hizi ndio the girl.
We are the girls. Sisi ndo wenye mademu wenu wanasemanga I'm chilling with the girls. Nitakutext baadaye nikimalizana na mabeshte wangu.
Lakini mimi nasemanga tu kuwe tu na mtu trustful tu.
Walai.
Mtu trustful. Juu sasa kila mtu akikuwa mkora hapo unaenda unapata kisonono ama kisokonde.
Wakaingia kwa KJU boys. Definitely boys hakuwa peke yake. Alikuwa yeye and
The big boy.
wameingia kuchillchill hapo. Definitely mkiwa kwa house party lazima ikuwe games games, kujuana juana, madem ni sita, maboi ni wanne. So
Hapo kwanza unasikia mtu wako ndo anasema tucheze TOD.
tucheze TOD, it's boring. Ama tucheze spin the bottle, ama extreme dares, ama sijui kiss command whatever.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Wameingia ndani. Kuingia ndani, game ikaanza. Ni saa 6 usiku. When masaa inasonga bana, masaa inasonga, kuna games. Sasa unajua watu washaingia sherehe, washaanza kumakiana. Huyu ni wangu. Ule ni fix, huyo ni fix, huyo ni fix.
Ujipange.
Sasa watu
Na unajua hadi nilisikia siku hizi mademu wako na hizo vako.
mademu wanakumark.
Mnaenda dunda alafu unasikia dem fulani anasema, mimi nimemark gama bana.
Mimi ule nimemark, ule nikimpata nitammaliza.
Ule ndio mimi nataka. Zao zao tu pale dogo dogo tu.
Sasa wameingia sherehe. Na kama kawaida ule jamaa mmoja mwenye ako kwa sherehe, yeye anakuanga tu rada for memories, yeye amerecord tu mavida zake polite. TOD kaanza. Madares tu after dares, dares after dares, dare after. Na unajua unaambiwa usipotoa dare, do, punch, thou. Game imeanza. Manzi ya boys wangu akapewa dare. Unacheki birthday boy. Mpige BJ.
Wacha.
Piga birthday. Oh, hey, hey, hey.
Kumbe watu hawakumaliza kunyonya wakiwa watoto.
Birthday boy anaambiwa huyo manzi, alafu manzi anauliza uko single? Mimi sijawahi, mimi mtu nayo sina.
Sina. Lakini
Kama kuna mtu sijaipata kwa hii duniani, mtu tangu sijui miaka ngapi sijaiona. Ai.
wanaume sometimes tunakuanga funny, lakini
Wa
kubali watu wenu, si wewe ndio ulimchagua jamani.
Dem akaruka boy wake, akasema ya anakuanga single. Si amesema ni dare. Alafu ama gari wake kwa zile za it's just a dare. Look at that guy, he has money. Good thing cameramani is always recording.
Zake zake. The enemy is within.
Cameramani akapata hiyo shot dem. Unajua BJ ni hapa hapa, unaenda kuficha nini? Tunataka kuona uvenye. Hey! Hey!
Hapo toboi.
Bana, mimi nilionyesha vida nilikuwa nashtuka. Dem anapeana BJ, dem anapeana BJ, niko zile za wa
Mungu, nilikufanyia nini Mungu?
house party. Boys wangu anajua watu wako sherehe. Dem yangu anajua, boys wangu anajua banzi yake ako sleepover, bla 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 na the girls.
Na the girls.
BJ, nilisikia kulia man.
Lakini
Huyo boys hadi wala hajai heal.
watu tu wakuwe loyal manze kwa watu wao. Usilete partner wako maugonjwa zingine za kishebedu.
But si poa, house parties minimize tu, minimize tu.
Lakini mimi unajuanga nasemaje, sometimes vitu zingine ni wewe unakubali kuentertain.
Mimi personally siwezi kubali manzi yangu ati aende sijui sherehe ama aende dunda mahali.
House party kutafuta nani? Eti unasikia manzako kwa house party Roysambu.
Heri niende sherehe na manzi yangu.
Arunda. Bas.
Lakini ati ameenda hivyo jo, vitu tunajioneanga kwa mabukla.
Ah, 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 ah.
Hata ndugu yangu.
Hey, hey. Mchezo ya tauni.
Watu wako street ba.
Na hii hapa.
Utaletewa ugonjwa hapo in the name of love
Unajua house parties like hizo zenye watu wanasemanga eti twende sleepover, tufanye bla bla bla, eti we are just going to have fun, we won't do this, we won't do that. Hizo ndo zinakuja ku blow up baadaye.
kabisa.
Si unaona kama hii fulani ilipostiwa IG, watoto wadogo wamemaliza form 4 tu juzi.
Bana,
Wameanza kutrend eti walikuwa na wananyonyana eti eh.
wananyonyana.
Alafu demu yako atakuja kuambie aki pole Michira, you know it's just, ni kazi ya pombe.
I was just drunk. Ha.
Kazi ya pombe na ulishave before uende.
Kazi ya pombe, msiekelee pombe bana. Pombe ni kitu mzuri jamani.
Unasema kazi ya pombe ati oh, I was drunk, I didn't know how it happened, aki please forgive me, it will never happen again. Toka hapa.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Though ai hadi sleepovers itabidi tumeanza kuacha sasa. We kama ni meetups tupange meetups za nje sasa.
Survival tactics.
Ukitaka kuni meet nipigie simu niulize uko available lini, nikwambie niko available on Monday. At least tunaweza patana 8 p.m. Z.
Na ladies wakuwe na standards za kusema aje hatukulani.
Na mimi sasa mimi mali imefika, mi sitaki meetups za indoors.
Women have power over men
Meetups za indoors achana nazo. Mi ukitaka ku meet up na mimi nipigie simu tupatane mahali jua imewaka na tupatane na very public space.
kabisa.
Ne eti can I come lunch over to your, kwani uko njaa?
Lakini unajua mi naonanga kukulana inakuanga kama nyinyi wote mnataka.
Kama nyote mnataka ndo hizi vitu mpange.
Huwezi blame mtu ati mlikulana juu ulienda kwake alafu useme oh ulitaka tu kunikula.
Mbona ulijipeleka?
Hakuna kitu kama hiyo
Kila mtu anajua kitu anadai akienda sleepover kwa nyumba ya mtu.
kabisa.
Unaenda sleepover kwa nyumba ya boy, unaenda kulala huko ukiexpect nini? Mimi ni brother yako.
Kabisa. Wapi?
Mimi ni brother yako. Alafu dem ana mbona kama dem basi anadai sleepover kwako, si akuje tu on a very brief notice na anasema mimi silali kwa bed na wewe, mimi nalala kwa kiti.
Kabisa.
Hivyo.
Hivyo tu.
Ama mi nataka tu place ya kuchill, mi hadi sitaki kulala. I'll just chill. Ikifika morning hours, me I'm off.
Lakini mi naona juanga ngono ni sacred. Ngono ni kitu sacred sana.
Like
So as long as mnakulana kulana na wasee, unajichunga na wasee, unadishi manze. Life is so spiritual.
dishi na udishi watu wameiva, dishi watu wameiva.
Na unajua unatoka na spirits zingine bana jo. Kuna mtu ako na bad luck.
Hayo ni mapepo.
Unaona?
So like watu wa normalize like ku avoid vitu unnecessary. Ati yo eti unapata mtu anakuambia eti niko na waste body count. Mbona ulikubali kukulana ama kukuliwa?
Normalize kunyimana. Sisi kama singles tunawaambia usipatie huyo mtu.
Mnyime, mwambie haiwezi, sikupei.
Mnyime, mwambie iwezi. Ikishindikana jifanye vajo.
Yeah, mwambie we ni virgin.
Wanaume wanaogopa hao virgins.
Ama in fact mwambie wewe ni mtoto ambaye ananyesha.
Ananyesha.
Unanyesha sana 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 na huwezi kumpa.
Mwambie unanyesha.
Juu mimi naonanga vitu zingine tunajiweka kwa matabu zingine hazi make sense.
Usipe mtelezi. Na cheating is overrated manze. After all kitu ni ile ile moja. Ongea na partner wako vizuri, mnamalizana. Watu waelewane na wako emotionally intelligent.
Yeah. Saizi mahali imefika, naambia watu bana, hey, mchezo ya tauni.
Hey, mimi niko single, nimejaribu kutafuta mtu buda sipati.
Hey, watu
Hakuna mtu anakuamini.
wako ni vile mtu ana match character qualities ama perspectives za maisha ndo wapatikani.
Lakini watu wametenda wasichana huku nje. Hadi sasa tunaonekana kama sisi wote tuko the
Msichana anakuja ako traumatized bana for life kwa zile za hey, who broke you?
hey, who broke you jamani?
Mtoto mdogo.
Mtoto. Man, normalize taking care of good people. Kuna watu wanataka hao watu wazuri bana.
Ya, mi saizi mahali imefika, mi hadi sioni kama hadi sleepovers ziko worth it. Lala tu kwako.
Lala tu kwako.
Kuja kwangu, kama unakuja kwangu, come to daytime, masaa ikifika, step.
Lakini hapo kwa budget ya Keroma tuko rada.
Budget ya Keroma, kama ukuji na food yako usikam, usikam.
Tuko rada. Mimi niko na mabeshte wawili, nilikuwa nawapimisia tu.
Ah, hiyo sasa ndio iliniambiaje ya hapa sasa kidogo. Kuna vile mtu anataka kunimalizia stock bana.
Huyu amepanga aone mkebe ya mchele imeisha.
Mkebe ya mchele imeisha. Mayai yanachafua ngapi? Saba.
Wa wa. Ah, mimi sasa unajua sana mahali pengine sasa hapo tunaanza kukosana sana sana sana. Nani ana wazazi?
Na ile tu bana, usikae kwa mtu sana.
Ukienda sleepover a maximum of 1 or 2 days. 2 days ni ile tuseme imeenda sana, ile jana ni jana ungeweza kuenda ama mulikuwa na activity, a maximum of 2 days.
Imeenda sana kabisa. Activity gani?
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unajua activities zinaweza kuwa sasa tulienda out tukarudi 6 na unge
Ah, ulienda out kwa sleepover. Activity ni ile moja.
Dem alikam sleepover kutoka Roysambu akakaa Monday mchana hivi saa hizi 3 4 PM tukasema tuingie town. Tuingie town tuzunguke kidogo tu. Masaa ikatupata, tukapata tumerudi 7. Na yeye anafaa kulala akiamkia asubuhi akitoka.
Hata mrudi mnaingia pale Kasarani Stadium.
Kasarani marudi zenu zenu ukiishia.
Mshangaa mbona unamuita referee, kumbe after kila mechi unampatia ball ama namna gani? Dogo dogo pale manzee, Zetu Zetu TV kabisa, siku zote feel blessed manze, na kila mtu ako na standard zake.
Hello.
Usiwaambia kitu na msee ama namna gani.
Though sleepover mtu usikuje, sleepover baki kwako.
Mimi kuja
Sleepover kwa unakuja, make sure unakuja na shopping.
na siku hizi watu wananormalize kunyimana, ushainyima demu wana venye wana reacting. Ah, best feeling ever man, best feeling.
Nitakuja kujaribu hiyo. Niite dem sleepover. Though nimesema sitaki sleepover but nitakuja kujaribu siku moja.
Haya,
Niite dem sleepover alafu nimnyime.
usionyeshe any signs.
Na kutano na kutano na kufikisha huko juu kabisa alafu nakuacha hapo. Nakwambia AC, wacha nipige shower naoga, nirudi movie nipate nimezima.
Namwambia nimechoka,
Tuone kaa hata nikula.
nimechoka, lakini kuna wengine wanoma
Nimechoka bwe. Leo nimekuwa na kazi mingi manze, nimekuwa nikishoot manze, leo nimechoka sana so haiwezi. Next time.
kabisa.
Next time, next time. Anyways, my good people, let's normalize being open, being free. Maisha ni fupi, maisha ni ndogo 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 sana. So saizi usijistress ati hey, you are too young, mtoto mdogo. Mapenzi kikataa,
Mapenzi ikikataa, just focus on yourself.
relationship ikikataa kuna entrepreneurship. Entrepreneurship ikikataa unaweza worship. Ships ni nyingi.
Tips ni nyingi
Unaweza jaribu partnership,
kabisa. Aro,
enjoymentship, lakini friends with benefit kidogo.
ulisomea wapi kizungu champe?
Kizungu nilikuwa na mwalimu fulani mngori sana. Class changu alikuwa anafunza ngoso.
Akakufunza enjoyment ship. Eh, ni mbaya. Huyu sijui alifika aje JKUAT, lakini bora ako JKUAT, si ndio? Nakubali manze.
But
Tunaweza funga show ama bado uko na showship
enjoymentship basi friends with benefit ship.
au sio?
Subscribe, like, share and comment. Wagwan.
Zetu Zetu TV.